Kwa Mwenyezi Mungu atukubalie. Kadhi, hadhirina wanakupenda kama mimi ninavyokupenda. Nikuombe katika saa hii umma huu wapeleke kwa Mungu.
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalam ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'd, laqad qumtu maqaman law yaqumu bihi ara wa yasma'u ma law yasma'u al-filu ladhalla yar'udu illa an takuna lahu min ar-rasuli bi'idhnillahi tanwilu. Ndugu Waislamu, nimesimama maqam mazito. Sisi itikadi yetu Sheikh Yusuf Kidago ni katika shekhe wa wakati wake. Huu wakati ni Sheikhul Muasir, zama hizi ndio zama zake. Sote tunaokuja hapa tunakuja kupata athari zake, kupata faida. Twamzungumza, amenijibu jawabu hapa. Likaa na ndugu yangu mmoja anaitwa Muhammad Tua, nikamwambia mimi Sheikh Yusuf nampenda sana, sijui kama anajua. Yule Muhammad Tua akaniambia, yule mimi nakujibia mimi anakupenda. Nikamwambia hapana, sitaki jawabu lako mpaka anijibu yeye mwenyewe. Kwa nimekuja hapa kanijibu,
Kadhi, hadhirina wanakupenda kama mimi ninavyokupenda.
lakini tumesema msikitini mimi na bwana siri kwamba mimi nampenda hivi. Kwa hiyo nikamwambia hii kama alivyosema Sheikh Ayub bin Khamis wakati alipokwenda Lamu, alisema huyo Sheikh Habib Saleh si tunampenda sana, lakini sijui kama huyo mgunya huyo anajua. Sheikh Habib Saleh akamkashifu, akienda pale akamwambia najua Sheikh Ayub unanipenda. Sasa na hii imekwenda vile vile, tumesema kwa siri hapa, amekuja kunikashifu, ananiambia nakupenda sana, watu wanakupenda sana.
Kadhi, hadhirina wanakupenda kama mimi ninavyokupenda.
Kanikashifu. Ya ayyuhal ummi, ya ayyuhal ummi hasbuka rutbatan fil ilmi an danat laka al ulamau. E Mtume Muhammad, mtume aliye ummi, yatosha huwa Mtume Muhammad ana daraja ya ilmu kwa vile kumsogelea wanawachuoni. Ukitaka kujua mtu ana daraja ya ilmu, muangalie watu wake aliowatoa. Mtume Muhammad amemsomesha Sayyidina Abu Bakar ni Siddiq. Mtume Muhammad amemsomesha Sayyidina Umar bin al-Khattab. Mtume Muhammad amemsomesha Sayyidina Uthman bin Affan. Mtume Muhammad amemsomesha Sayyidina Ali bin Abi Talib. Mtume Muhammad amemsomesha Sayyidina Abdullah bin Umar. Mtume Muhammad amemsomesha Sayyidina Abbas, Abdullah bin Abbas. Mtume Muhammad amemsomesha Muadh bin Jabal. Hii ukitaka kumjua mtu yeyote ni mwanachuoni, muangalie wale aliowasomesha. Hii ikupe picha. Asikwambie mtu tu fulani ni mwanachuoni, fulani ni mwanachuoni, amewatoa kina nani? Hii ndio picha ya Mtume Muhammad. Kama khatibu yetu alituambia, ukitaka kufanikiwa kokote basi uwe kama Mtume Muhammad. Sheikh Qasim ndio nimemsikiza kwa makini sana. Kwa hiyo Mtume Muhammad amekuja kutulingania vitu vya msingi sana, lakini nitasema vitano. Nitasema vitano kama nilivyoeleza, tuko katika wanazuoni wa zama zao. Hata kusema kwetu sisi tunawachunga. Mtu mmoja namwambia mimi katika Tanzania hii, wallahi alazim, mimi namuona yule Sheikh Yusuf Kidago, kila nikitazama namwangalia namuona yeye katika Tanzania hii, usafi wake, kazi zake, mafanikio yake, namtazama namuona sana.
Yani natamani niwe ndio role model wangu, ndio kiigizo.